Yes.
Umewahi kuwa mfukoni kwa namna yoyote ile?
Kwanza mimi mnene sana Baruani, kwa kwenye mfuko wa mtu.
Unaingia mfukoni, unaingia.
Ila niseme kwamba kuna na uhusiano binafsi na baadhi ya watu wa michezo.
Ndio hii kwamba umewahi kutiwa mfukoni, halafu kwa mfano umewahi kuwa kwenye mfuko wa Alhaji Ismail Aden Rage kiasi kwamba akaona ni wewe utamfaa kuwa mwanahabari wake, ukaingia pale.
Kwanza watu wengi kitu wasichokijua kuhusu Rage ni kwamba mimi nimegombana sana na Mheshimiwa Rage. Yeah.
Tutarejea baada ya mapumziko. Mtazamaji, hii ni Nyundo ya Baruan Muhuza. Hivi leo nipo na Ezekiel Kamwaga, mwanahabari na kiongozi wa zamani wa klabu ya soka ya Simba ya hapa Dar es Salaam. Kamwaga, tumemalizia wakati na kuuliza kama umewahi kuwa kwenye mfuko wa kiongozi.
Naam.
Umewahi kuwa kwenye mfuko wa Ismail Aden Rage, kwenye kanzu yake mle unaingia wewe, unaenea,
Kwanza la kwanza niseme kwamba watu wengi wanafahamu urafiki wangu na Mheshimiwa Rage ulikuwa mzuri tangu mwanzo. Urafiki wetu wa mwanzo ulikuwa mgumu sana, na kwa sababu mimi nilitoka kwenye uandishi, na uandishi wangu kama unajua ulikuwa ni uandishi wa kuchunguza, uandishi wa kuhoji na kila kitu. Kwa hiyo nilivyoingia Simba mwanzoni nikataka kuleta aina hiyo kwenye utendaji wangu wa klabu, na mwanzoni tuliwahi kuhoji, kupambana kidogo, kuuliza kikoje na pia na nikaupeleka na ule ulena tunaita, nilikuwa lena pia kwenye mpira wa Tanzania.
mambo ya kuhojihoji.
Na unajua Rage, mimi wakati nazaliwa labda na miaka mitatu minne, Rage tayari alishakuwa kiongozi wa Simba. Kwa hiyo ni mtu ambaye nilikuwa nimemsoma kwenye magazeti, anajua kila kitu. Kwa hiyo kufanya naye kazi baadaye, baada ya ile misukosuko ya mwanzo, baadaye tukaja kuwa na uhusiano mzuri. Na mimi nashukuru sana kwa sababu katika watu ambao wamenifungua macho kwenye kufahamu mpira wa Tanzania, mizungu yake, mazuri yake na kila kitu chake, Mheshimiwa Rage amefanya kazi kubwa sana kunisaidia kwenye hilo eneo. Na tuliiva kwa sababu mwisho wa siku tukajulikana yeye ni mtu ambaye mtu wa mpira, anaujua mpira vizuri, mimi ni kizazi kipya. Kwa hiyo tukatafuta daraja ambalo likatuunganisha, tukafanya kazi kwa kweli vizuri. Na kwa hiyo hatukuwa mfukoni, kwa sababu mimi Rage akinipigia simu mpaka leo, ana umri wa baba yangu, lakini Rage akinipigia simu ananiita mdogo wangu. So wengine ananiambia kaka. Kwa hiyo na mimi nikisema kaka niko salama, kwa sababu tumeshajenga uhusiano, tumekuwa comrades. Kwa hiyo mimi kama na kwangu naambia, lakini anajua Rage akiniambia jambo ambalo sikubaliana nalo nitalikataa. Na mimi najua yeye mwenyewe rafiki yetu, kuna mambo nikimwambia anakataa. Kwa hiyo uhusiano unatakiwa kuwa namna hii, lakini ni mtu ambaye najua sasa, kwa sababu nilikwenda Simba. Na hii ndio maana nawaambia waandishi wa habari wengine, mwandishi wa habari kwenda kufanya kazi Simba, kwenda kufanya kazi CCM, kwenda kufanya kazi sijui Chadema, kwenda kufanya kazi Vodacom ni kitu kizuri, kwa sababu unapata picha ya nje ya box ambalo upo. Unajua ukiwa mwandishi unaandika story na ukaenda Simba ukaangalia vitu vingine, ukija kuwa mwandishi unachoandika ni tofauti na mtu ambaye hajawahi kufanya kazi Simba. Sababu kuna kitu utaniambia nitakwambia iko hakiwezekani, kwa sababu nina uzoefu wa pande zote mbili. Nikienda kwenye nikafanya kazi CCM, nikija huku kwenye uandishi wa habari labda za siasa, naweza mimi nikakwambia mchakato mzima na vitu vyake, mambo ya ndani ya chama kwenye kutafuta mgombea wa urais, ambayo mwandishi ambaye hajawahi kwenda kule hawezi kujua. Na uandishi dunia sasa hivi, binadamu Baruani amepita kwenye zama za mawe, zama za chuma, sio sasa tu zama za information. Hii ni information age. Anayekwenda mbele ni ambaye ana taarifa kuliko mwingine.
Sawa, umekataa kuwa kwenye mfuko wa Rage. Mfuko wa nani umewahi kuingia basi?
Mimi niseme ukweli kwamba Baruani, wewe unatoka Kigoma, mimi natoka mkoa wa Mara. Kwenye historia ya Tanzania kumpata mtu wa mkoa wa Mara kwenye mfuko wa mtu ni kazi ngumu kidogo.
Hao wanaingia, mimi nakwambia.
Mimi hapana. Lakini Baruani, ambao naweza kulisema kwa usalama kabisa ni kwamba nashukuru Mungu kwenye kazi yangu ya waandishi wa habari. Kama kuna waandishi wa habari 10 wa Tanzania ambao wanajuana na watu wengi kwenye nchi hii, kwa maana nikitaka kitu nakipata, nadhani na mimi nimo kwenye watu 10. Lakini ni kwa sababu ya kutengeneza uhusiano. Kuwekwa mfukoni ni jambo lingine, lakini kuwa na uhusiano wa kuheshimiana na watu ni swala muhimu sana kwa mwandishi wa habari. Ila kuwekwa mfukoni hakubaliki.
Sisi ni soka, burudani inaendelea.